Fahamu taarifa mbalimbali za michezo ambazo tumeziandaa kwa siku ya leo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania hadi 9 kamili alasiri kupitia namba 10 ya TVE, na tuko kamili kabisa kuhakikisha kwamba tunakupatia kila kitu ambacho unastahili kukifahamu kwa siku ya leo. Fatma Likwata niko hapa, nimeungana na Wilson Oruma mzee wa Jambia wako mtiifu, pamoja na Tigana Lukinja mpwa wangu. Kama akiitwa wako mtiifu na anafurahi mwenyewe adekesa na kichwa.
Naam.
Haibadilishi.
Mm.
Unajua unaweza ukajipa jina zuri lakini matendo yako yakakuhukumu mpwa.
Mm.
Sasa ukimwangalia Wilson ana utuifu gani hapo alipo?
Mtiifu.
Watu wanajua mimi mtiifu bwana.
Hai.
Au cho unasemaje?
Mm. Mimi nakuamini.
Kwenye nini?
Kwenye utiifu.
Utiifu wake upo kwenye nini?
Mtiifu.
Mambo ni mengi sana.
Mm.
Yamegawanyika gawanyika, unaweza ukawa mtiifu huku lakini sehemu nyingine ikawa mushkil.
Hasa lile linalotukutanisha mimi na yeye, kwa maana kazini, mtiifu sana. Mambo yake mengine hasa lile kubwa, kama unalitimiza kwa asilimia kubwa, upo sahihi.
Mnateteana sio?
Titiana ameweka fact mezani.
Mnateteana bwana. We mtu tukalina akaitwa mzee wa Jambia. Mtu akikwambia Jambia muda wote yeye violence.
Eh, eh, eh,
I don't want peace. I want violence always.
Au kama kuna sehemu wewe unajua mimi sio mwadilifu, sema.
Sehemu nyingi tu bwana, sio mwadilifu.
Sema sasa wewe ndio toa shahadi.
Taarifa zipo. Ashahadu ya mpwa wangu. Taarifa ni nyingi sana ambazo tumekuandalia kwa siku ya leo, lakini kubwa zaidi tutatazama mwendelezo wa fungia fungia viwanja mbalimbali ambavyo vinatumika katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Shida ni nini? Changamoto ni nini ambayo inazikabili viwanja hivyo? Pengine labda kutunza inahitaji kiasi kikubwa cha pesa. Kickoff One itakuja na majibu yote hayo. Katika Kickoff 2 tutamtazama Paul Pogba ambaye rasmi adhabu yake ya kufungiwa kujihusisha na masuala mbalimbali ya soka imetamatika rasmi hii leo. Je, uelekeo wake ni wapi? Tutakuja hapa kutazama na tetesi ambazo zinamhusisha mchezaji huyo. Kickoff 3 ni taarifa mbalimbali za magazeti ya michezo iko hapa. Katika review tutatazama michezo ambayo imechezwa hapo jana, bila kusahau profile, na leo hii tutamtazama kiungo hatari wa AS Roma Manu Kone, kile ambacho anakifanya katika klabu hiyo na future yake iko wapi. Wanasema the future is bright, eh? Mwanzo ukawa mzuri, mwanzo unaweza ukawa mbaya. Tutamtazama huyu future yake ipoje wakati ambapo
Sio bright. Sio bright.
Ni nini?
The future is mzee wa jambia. Kwa nini kila siku iwe bright tu?
The future is mzaja mbia. Afu anasema wako mtiifu, mpwa mtiifu huyo, eh?
Kwa nini kila siku iwe bright tu?
eh.
Amekuvua nguo hapa hapa.
Yeye anavyosema bright amechukua kwenye jina person, person name. So bright kwa maana ya kutafsiria neno la Kiingereza.
Sasa mimi nimezungumza kwa maana ya jina hapa, eh?
Ehe,
Kwa maana the future is jina, eh?
ehe, ehe.
Mpwa hapa bright imetumika kama jina la mtu,
Sasa huo ni ukorofi wa hapa na pale, lakini msingi
you see? Kwa hiyo hana utiifu huu ambao wewe umetaka kuuzungumzia. Katika preview tutatazama michezo mbalimbali, ikiwa leo ni usiku wa UEFA Champions League, kwa maana ligi ya mabingwa barani Ulaya, michezo ambayo itachezwa hii leo tutakwenda kuzitazama dakika 90, pengine nini ambacho kinaweza kutokea katika michezo hiyo. Timu nzima tuko kamili hapa, namuona Farasi wa Vita mzee anajengea jengea tu hapa. Sijajua anatafuta tafuta nini. Sio kawaida yake kumuona Jonas Maziku Farasi wa Vita akiwa anajongea jongea mida hii hapa.
Lini? Leo?
Shangaa leo anatafuta nini?
Hapa si ofisini?
Sawa ndio. Kwa muda huu, kwa kipindi hiki mara nyingi anakuaga hayupo maeneo haya.
Siku zilingani.
Okay. Tuache kikubwa sana, tunasema shamba la Bwana Heri, mbuzi wa
mbuzi wa
Mbuzi wa Bwana heri.
Bwana Heri, yote heri.
Yote heri.
Tuanza kuitazama Kickoff One na tukitazama mwendelezo wa fungia fungia wa viwanja mbalimbali ambavyo vinatumika katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Wakati hapo jana taarifa ikitoka viwanja vitatu vimefungiwa katika matumizi ya michezo ya ligi hiyo kutokana na kutokidhi ubora au vigezo vya kufanya viwanja hivyo kuwa wenyeji au kuandaa michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Viwanja ambavyo vimekumbana na kadhia hiyo ni kiwanja cha Jamhuri Dodoma, CCM Kirumba Mwanza, pamoja na Liti, kiwanja ambacho kipo kule mkoani Singida. Lakini pia hapo tusisahau kiwanja cha Ali Hassan Mwinyi kule Tabora Ilishakula ban ya kutumika katika michezo mbalimbali inayohusisha ligi kuu soka Tanzania bara. Tukajiuliza kwa nini hivi viwanja vimekuwa ligi inaanza vinatumika, lakini ligi ikiwa inaendelea vinafungiwa. Nini hasa katika utafiti ambao umefanya wako mtiifu, umegundua nini ambacho kinasababisha kufikia hali hii?
Ya, nafikiri kikubwa sometimes somewhere watu hawafanyi majukumu yao vile ambavyo inatakiwa.
Kwa maana gani?
Unakuta watu wanakuwa makini sana pale ambako wanajua labda ile kamati ya viwanja, si ndio, ya bodi,
Club licensing.
yes, kwamba wanapokuwa wametoa taarifa watakuja kukagua, ni moment ambayo viwanja hivi uangalifu wake unakuwa ni wa hali ya juu sana. Lakini mara baada tu ya kuwa viwanja vimekaguliwa, mmeshawashiwa taa za kijani kwamba uwanja uko sawasawa kwa ajili ya matumizi, baada ya hapo kila mtu anarudi kwenye shughuli zake za kawaida. Kwa maana sasa uangalizi wa kila siku wa kiwanja unakuwa ni katika hali ya chini sana. So kuna watu sometimes majukumu yao wanafahamu na ni watu wazima. Unajua, ni watu wazima, wewe ni mtu mzima, wajibu wako unajua unapaswa kufanya nini, unajua mahitaji ya kiwanja ni yapi. Uwanja ukishakuwa mechi imechezwa, kama kuna nyasi ambazo zimetoka, unapaswa kurudishia, kama ni kupanda tena, kunyweshea kila siku. Sasa watu tu hawafanyi majukumu yao. Ndio kikubwa ambacho mimi nimechunguza na nimekiona, kwa sababu ukisikiliza huko malalamiko kwa mfano kwa bodi, kwa TFF na kamati hizi za club licensing ni kubwa sana.
Ukakiona.
Sio kwamba kwa nini wanafungia soon after wamekipa kiwanja, wamekiwashia taa ya kijani kiwanja kiweze kutumika, lakini baada ya hapo anakifungia. So ni kwamba watu wakiondoka kila kitu kinarudi kwenye default. Yeah.
Default setting. Moja kati ya sheria namba moja. Sheria namba moja ya soka mpwangu ni viwanja.
Yes. Likiwa eneo la kuchezea, eneo la kuchezea.
Viwanja, pitch ya kuchezea. La kuchezea.
Yes, kwenye sheria 17 za football duniani under FIFA na hata walioustarabisha mchezo wa mpira wa miguu kwa maana Cambridge 1872 walikuja na sheria namba 1 ambayo inazungumza eneo la kuchezea kabla ya kuangalia stadium kwa maana majukwaa au arena au nini, ikiwa na status tofauti kwa maana kuangalia football inavyohama kwenye eneo la kucheza linakuja kuwa ni biashara, ndo haya majukwaa na nini yanakuja kwa mtizamo wa biashara ya mchezo ili gate collection iingie na nini na nini. Sasa
Na ndio maana katika viwanja vingine utakuta majukwaa hayapo, watu wanasimama, lakini pitch inakuwa katika hali ya kuchezea.
naam, pitch ni lazima. Yes. Kwa hiyo ile ndio hatua ya kwanza mchezo wa mpira wa miguu kabla ya kuangalia sheria namba 2 ambayo inazungumza mpira kwa maana ya ball. Sheria namba 3 itazungumza wachezaji players, na sheria namba 4 itakuwa ni players equipment kwa maana vifaa na vitendea kazi. Sheria namba 5 ambayo ni mwamuzi. Hizi tano tu za kwanza zinacheza mechi kabla ya kuja mwamuzi msaidizi, kwa sababu kuna mechi kwa mfano sisi tunafundisha academy, tuna watoto wanaweza kawa wanacheza, sio kwamba mechi zao kwa size ya kiwanja labda cha 5 aside 7 aside, hakitaki line, hakitaki nini, mmoja tu anaweza kuofficiate na game ikachezwa.
Ndio.
Ndio maana unaona hizi tano za kwanza zinacheza, lakini ukija kuzijumuisha zote hizi 17 bado utabaki ya msingi kama ilivyopangiliwa. Namba 1, yes, ndio ya kwanza ambayo ndo nazungumza uwanja, pitch, eneo la kuchezea liwe katika hali gani. Mwenzangu Oruma amezungumza vyema sana kwamba viwanja wanaviandaa kabla ya kwenda kufanyia ukaguzi, na kwa mfano katika level ya ndani tunasema ile inspection team ambao ni ya level ya ndani. Ingekuwa CAF wana timu yao ya ukaguzi, FIFA wana timu yao. Sasa kwenye level ya ndani tunazungumza watu wa bodi ambao ndio wana jukumu la kwenda kukagua uwanja, kamati, yes.
Ile kamati ya club licensing.
Sasa pale viwanja vingi huwa vinakuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana ambao inapitishwa kwamba uwanja unastahili na unafaa kwa matumizi ya msimu. Lakini mameneja wengi wa viwanja licha ya kupewa tuzo ya meneja bora ili kuwaletea chachu ya kupambania kiwanja chake kuwa bora, wanajisahau au wanaepuka gharama za kutunza uwanja. Kwa mfano mifumo ya maji, kuna wengine wanatakiwa kutumia boza lilete labda maji yenye thamani tofauti kwa boza moja, na inatakiwa umwagilie kila mara. Mtu anaepuka gharama. Madhara yake kile kiwanja kinashindwa kumiti miezi 10 ya ushindani. Ligi kuu mara nyingi inaanza mwezi wa 8 inakomea mwezi wa 5. Kwa hiyo hapa katikati pana jumla miezi 10 ya kalinya kalinya. Unavyoangalia wachezaji 22 wako at once uwanjani, wana uzito tofauti. Kila mmoja anapokanyaga ule uwanja hauwezi kuwa standard kama hautafanyiwa marekebisho ya mara kwa mara.
Ndio.
Yeah.
Umezungumza vizuri sana swali ambalo pia nilikuwa nataka nimuulize Wilson Oruma, inawezekana ikawa ni gharama kubwa sana kutunza uwanja kuliko kitu chochote,
Gharama kwa sababu Fatma, viwanja vingine unakuta maji yako hapo tu.
lakini pitch hairidhishi.
Yaani hata mita 100 yani ujue umbali wa kupata maji hata mita 100 ni nyingi. Lakini bado unakuta uwanja ni mkavu. So once again narudi pale pale, watu wazima lakini wanashindwa kutimiza wajibu.
Lakini hatuangalii pitch peke yake Wilson, unapozungumza kwamba uwanja haujakidhi vigezo vya kutumikia vya kufanya michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara kuchezwa pale, unaangalia vitu vingi, ingawa pitch ndo namba moja. Mazingira ya uwanja, dressing room, vyoo vipoje, mazingira ya usalama, hiyo pia tunasemaje?
Of course kwa sababu umesema miundombinu ya kiwanja. Si ndio?
Miundombinu ya kiwanja.
Umesema miundombinu ya kiwanja, lakini mainly ni pitch.
Yes.
Yaani mainly ni pitch kwa sababu ya hizo ambazo sababu tumezitaja hapo mwanzo. Na hata ukiangalia kila baada ya taarifa ya TFF kwa imetoka, hatupati picha za miundombinu mingine yoyote. Tunapata picha ya miundombinu ya pitch.
Kunyeshewa pale kwenye pitch.
Yaani pitch inapigwa picha, una picha zinakuja unaona. Na kitu kibaya zaidi ni kwamba unaweza ukaangalia mechi kwenye TV kama hivi ukaona uwanja una kijani cha kutosha. Umeelewa? Unaona uwanja una kijani cha kutosha, lakini yes, yani unaambiwa full HD.
Hiyo full HD hiyo.
Uwanja huu umekaa zako kwenye sofa hivi full HD, unaangalia mechi so, bana.
High definition quality.
Na kuna vile viwanja sugu ambavyo tumezoea mara nyingi ukiangalia kiwanja kina magugu, kina vipala, alafu inakuja kwenye full HD unaona yani uwanja huu ndo umefikia hapa. Basi tuko pazuri, lakini wachezaji wanaocheza ukikwambia kwamba kaka hamna kitu pale.
Hatari sana.
Yaani hamna kitu, yani uwanja mpira mpaka uambie tafadhali.
Mgumu. Una vipara.
Tafadhali naomba nikutulize, tafadhali. Yaani mpira unauomba kwa sababu unarukaruka kama BCN. Si umeelewa? Lakini ukiangalia kwenye TV, kijani kimekolea namna hii.
Popcorn ikiwa inatoka. Utasema Bernabeu hii hapa.
Umeelewa? Lakini wachezaji kusema kweli wanalalamika. Unapiga tu pasi ya mita 2 mpira unahama. Pasi haifiki. So hata sometimes, na ndio maana ni msisitizo sana wa hiyo sheria namba 1, kwa sababu tunaweza hata tusione ubora wa coaching. Si ndio? Ubora wa kocha kwa sababu ya aina ya kiwanja ambacho yeye ana train, aina ya kiwanja ambacho mechi zinachezwa.
Inacheza.
So kuna coaches sometimes na walaumu, bana huyu ni mwalimu mbinu zake tu anapiga mbele alafu inshallah.
Na ndio maana kuna ile kauli
Tu anapiga mbele alafu inshallah. So anapiga mbele
mchuzi juu.
kupiga mbele alafu inshallah hapendi ni kwa sababu ya nature ya kiwanja. Pasi ya mita 2 mpira unahama. Kwa nini usipige mbele alafu inshallah? Wewe unataka matokeo.
Na ndio pale mpwangu inakuja ile kauli kwamba kiwanja fulani kigumu sana. Kiwanja fulani kigumu sana.
Yes.
Lakini hebu tuangalie hapa Dar es Salaam tuna viwanja vitatu ambavyo vinatumika kwa ajili ya ligi kuu soka Tanzania bara, KMC, Meja Isamuhyo pamoja na Azam Complex.
Vinne na
Ina maana yes.
Tutoe Benjamin Mkapa ambao sasa hivi umefungiwa, si ndio, kwa ajili ya maboresho zaidi, hautumiki. Kwa nini sijawahi kusikia Kesi kama hii kwamba kiwanja cha Dar es Salaam kimefungiwa?
Swali zuri. Cha kwanza nitakachojibu ni upya wa viwanja hivi, vimekuja nyakati hizi, kwa hiyo viko bora kwa sababu ni bado vipya. Azam yes, Yes, no thank you.
Azam Complex, uwanja wa zamani.
15 years Azam.
Sawa.
Nipe muda.
Okay.
Wamefungua 2010, wamefungua 2010, 2012 hivi. Mechi yao ya kwanza ambayo ili overbust player nani mashabiki, mimi nilikuwepo. Walikuwa wanacheza na Mbeya City ya 3-3. Mwagane Yea anascore magoli matatu ya vichwa, kama una kumbukumbu nzuri. The same day ambao Young Africans alikuwa anacheza na Oljoro wapi?
JKT
Nani sasa JKT Oljoro walikuwa wanachezea Taifa.
Tanga. Taifa.
Watu wa mpira wakajigawa kwenye hizi pande mbili. Kiwanja kikaenda kuonesha tatizo hili la idadi yao. Watu si wanataka kuona Mbeya City ndio ya kwanza ile. Wao wenyewe wanasafiri kwanza na watu wengi.
Ndio.
Lakini kile kiwanja kutoka kujengwa mpaka kuanza kutumika official tunazungumza 15 years. Tunavyorudi hivi, tunavyoenda kuvizungumza hivi vingine, unazungumza miaka 70 na kitu. Mimi nimecheza Majimaji pale, mfano uwanja wa Majimaji mimi nimeanza kuusikia nikiwa mtoto, nimekwenda nimeutumikia, saizi mimi ni mstaafu. Tukiangalia Sokoine, umenielewa? Majimaji kwa kumbukumbu yangu kutokana na ile stadium tour ameitengeneza Mzee Gama mwaka 1977. Leo unazungumza ni almost miaka 50. Ndio maana hivi Isamuhyo na hapa na Azam chenye miaka 15 bado vinakuwa vipya.
Vipya.
Yes, hiyo ni moja hapo. Lakini pili, taasisi, wamiliki wa viwanja vyote vitakavyovigusa, si ndivyo, ni vya chama. Havina uwekezaji mkubwa kutoka kwenye chama, kwa maana ya kwamba mifumo tunaozungumza,
Kwa maana CCM.
yes, chama tawala ndio wamiliki wa vile viwanja, na mara nyingi ukivitizama vinaanza na jina CCM Kirumba, CCM Ali Hassan Mwinyi, sijui Jamhuri Dodoma, umeelewa?
Ndio. CCM Kirumba. Yes.
Uwekezaji wao ni tofauti na hizi taasisi nyingine za watu binafsi. Ndio maana umeutoa mzuri ule wa serikali, hatujaugusa, tumeenda kwenye hivi sasa. Kwa mfano Azam ana uwekezaji baada ya kuwa na capital ya kutosha, akaona nini anafanya. Mwaka jana, miaka mitatu iliyopita, Azam walibadilisha pitch kwa kutumia nyasi bandia zile zilizokuwepo. Katika hali ya kawaida nyasi bandia unazinunua kwa magrade tofauti, kwa ubora tofauti. Zipo ambazo zina survive miaka 6, 8 mpaka 10 zikiwa zimepigiwa calculation ya mikanyago ya watu. Azam uwanja hautumiki kwa maana ya mechi zile za daraja la tatu za la ngapi, huwezi kukuta pale Azam, si ndivyo? Uwanja ule unakuwa uko safe kwa maana moja au nyingine, lakini kuonesha kwamba wana maintenance ya mara kwa mara, pitch ambayo inaweza ukakaa miaka 10 kama umenunua standard, wao baada ya miaka 8 7 walikuja wakabadilisha wakaleta tena nyingine, maana huyu anajali, anaheshimu, anathamini, lakini kwa sababu mtaji pia upo. Kwa hiyo hawa wenzangu wale vikongwe ndio hivyo, unakuta vina almost miaka 50 kiwanja. Ali Hassan Mwinyi anaenda kuijenga Mzee Gama nafikiri mwishoni mwa miaka ya 80, na maana labda 87, 88, lakini unakuta pia ni zaidi ya miaka 10, yani ni zaidi ya miaka labda tunasema miongo mitatu mpaka mitano. Kwa hiyo lazima vichoke vile.
Kwa sababu mkiangalia mfano nje ya nchi wenzetu huko, huwezi kusikia kwamba Santiago Bernabeu imefungiwa. Nou Camp imefungiwa. Ukiona imefungiwa, wanahamisha tu kwamba michezo tucheze hapa, tunakuwa tunacheza hapa kwa ajili ya kufanya maboresho, kwa ajili ya kuboresha, lakini sio kwamba havijakidhi.
Huko tumefikaje?
Tumefika kwa sababu si lengo tunazungumzia hapa kwamba hivi viwanja vingine vina miaka mingi kuliko vingine.
Umri.
Hivyo vingine vya Santiago Bernabeu, hivyo vingine OT, OT ingawa inavuja, lakini hujawahi kusikia kwamba uwanja umefungiwa.
Na nyinyi mnatia aibu. OT tena inavuja.
Inawezekana pia matumizi ambayo yanafanyika nje ya football inaweza ikasababisha hali hii kutokea, kwamba inakuwa gharama nyingi sana, muda mwingine kufanya maboresho, kulinda uwanja, kuutunza uwanja, kwa sababu matumizi yamekuwa ni mengi sana nje ya football.
Mimi Fatuma, bado mimi kwangu niko pale pale, kuna uzembe. Yaani pamoja na fakta ambazo teacher hapa amezungumza, kuna viwanja vingi ni of course ni vya muda mrefu. Mimi kwa mfano naona kwa karibu namna ambavyo manager wa uwanja wa Meja Isamuhyo, namna wanavyoutekea ule uwanja. Unajua hata kama ni mpya kama hivi ambavyo tunazungumza, lakini caring ya ule uwanja Yaani tu baada ya mechi kumalizika, ukiona maintenance wanayoifanya, kiasi cha maji ambacho kinamwagwa kwenye ule uwanja baada tu ya mechi kumalizika, ndio vitu ambavyo tunavizungumza.
Ndio.
Na hivi viwanja hivi ambavyo tunasema kwamba ni vya muda mrefu, hawa mameneja wapo, unajua wapo. And again, sio kwamba eti maji labda tara yanapatikana mbali. Kwa nini kiwanja kinakuwa kimekauka? Kwa nini nyasi za kiwanja zinakauka? Na maji yapo tu. Na hao watu nakuta yani wao kwenye kuchukua gawio wako mbele, yani kama tai yani.
Yes.
Hayo maji sana yanalipiwa, lakini maji yanalipiwa.
Yapo tu kwenye kiwanja.
Yanalipiwa sawa, lakini kuna gharama za uendeshaji wa mchezo, yani gharama za uwanja za uendeshaji ambazo zina include eneo hilo.
Yanalipiwa.
Kiwanja.
Yes. Kama tunasema huwa sometimes wakishapiga zile sijui timu nini, kuna VAT kwa maana vati watachukua hela yao, itakuja sijui vyama vinavyotakiwa kupitia ule mgao, lakini kuna gharama za uendeshaji wa mchezo.
Gawio la kiwanja.
Yes. Sasa hapa ndo unaweza kukubaliana kama kuna weakness fulani.
Tulizungumza hapa tukasema michezo mara nyingi ya mikoani haina mashabiki wengi. Mashabiki wengi wanajitokeza katika mechi ambazo zinahusisha Simba na Yanga. Pamba na Yanga, Pamba na Simba, na mashabiki wanakuwa wengi. Sasa hiyo sawa, umezungumza vizuri sana Tigana kwamba kuna gharama za mchezo ambazo zinaenda moja kwa moja kwa ajili ya kulinda pia kuutunza uwanja. Ao wa mikoani mechi zao zinaingiza kiasi gani?
Nimeona kwa mfano initiative ya CCM Kirumba kupitia mkuu wa mkoa Mtanda, na nimeona wamelalamika kwamba kwa namna ambavyo wao wanautunza uwanja hawana hakika kama kamati kweli ilikuja kukagua. Kuna picha zimetumwa na meneja wa uwanja anapita kwa ule uwanja, anaonyesha picha ilivyo, anaiuliza kamati sawa kwamba miundombinu ipi ambao wao wanasema ina shida CCM Kirumba. Na kwa mujibu wa mkoa kuna kamati maalum ya maintenance ya ule uwanja, meneja wa uwanja, na kuna kamati ndogo imetengenezwa. Hasa hizi ni harakati za mkoa wenyewe, si umeelewa?
Kuelewa?
Pamoja na kwamba kuna gawio, lakini kuna harakati za mkoa kuhakikisha kwamba ile pichi inakuwa inalindwa.
Sasa hiyo ni Mwanza. Ukiachana Mwanza, hiyo mikoa mingine.
Ndio hicho tunachosema kwamba kuna uzembe.
Sasa
Ndio maana nauliza kwamba inawezekana pia tunasema kuna gharama za mchezo kwamba zinaenda kufungu fulani kwa ajili ya mchezo ya uwanja, si ndivyo Mpwa?
yes.
Hiyo idadi ya mashabiki wanaoingia ni wangapi na pesa ambayo inapatikana katika mechi husika ni shilingi ngapi? Unaweza kujikuta kuna mechi moja iliingiza 39,000, mechi ambayo inakutanisha timu za ligi kuu
Sawa Fatuma, sawa, mimi nakuelewa. Pamoja na hayo, mnafanya initiative ipi? Yaani sawa, tunajua kwamba mechi chache kubwa zinakuja kwenye hiki kiwanja. Mechi nyingi hazina, mnacheza hazina mashabiki. Baada hapo mnafanya nini? Ndio muache uwanja majani yawe vile?
Hawana fund ya kuna nia ya kukarabati uwanja, kuutunza.
Initiative ya mkoa kama hii ambayo tunasema mkoa wa Mwanza wanachofanya, nyie mmefanya jitihada gani?
Sasa hiyo ni Mwanza, sio kila mkoa una mentality hiyo.
Ndo sasa ndo jukumu la namba 10 tu waambie wana kuna uzembe.
Umeona? Sasa hapa labda
Yaani nyie mna uzembe. Kuna watu kwenye maeneo yao hawafanyi kazi vyao vya kutosha, hawawajibiki.
Yaani maana yake tunakuwa tunategemea majaliwa ya kiongozi wa juu wa mkoa kama mkuu wa mkoa kuwa na interest ya mchezo wenyewe kwanza, ndio anaweza labda kutafuta vyanzo vya mle ndani, umeelewa?
yes,
Lakini mfano unaweza ukaangalia kama kwa Dodoma, tunaposema Dodoma inafungiwa, aibu ile inakwenda maeneo mapana sana.
Yeah.
Tuna push tuwe pale sasa hivi kuna activities za serikali nyingi, tunataka pia kuona kwamba sometimes labda wabunge wanataka kupumzika, kuna ratiba ya mechi, mwisho wa siku unaambiwa uwanja umefungiwa. Ni vitu ambavyo havina afya, yani havileti kabisa nani sura nzuri kwa mkoa mkubwa kama Dodoma ambao uko displayed, yani unaonekana katikati makao makuu, yani itakiwa
ya nchi
Na unajua sasa hivi kwa mesa na mengono, bwana hao jamaa sasa hivi mbona kama wanafungia sana.
vipaumbele.
Sasa hivi nilichokiona ni kwamba bodi na TFF hawacheki na wote kwa sababu wamegundua kuna uzembe.
kuna uzembe.
Yaani wakiona tu kiwanja kina dalili wanafungia. Nyie si hamtaki kucheza mpira. Nyie hamtaki kucheza mpira, mtaendelea na shughuli zingine. Tunatia kufuli.
Sawa.
Kuna urahisi au wepesi wa kutunza kiwanja ambacho ni artificial kuliko natural, Tigana?
Yes, katika kitu ambacho nimewahi ku observe na kuuliza kwa wataalamu wabobezi wa mambo ya nyasi. Nakumbuka Mtibwa tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Sidi Nasoro, mtaalamu sana wa mambo ya aina ya nyasi na ni msomi mbobezi kwenye zoology, branch of, unajua ile kuna zoology na botany.
Zoology, branch of, yes.
Yes, na botany. Ya ambao ndio yanazungumzia hivyo watundu wale. Wanakuambia hii grass sijui inaitwa savannah grass inapatikana Kenya na nini. Wanasema kwamba ya inayopaswa kumwagiliwa mara kwa mara, kwa maana hizi za asili gharama zake za uendeshaji ni kubwa kuliko artificial. Artificial haitakudai maintenance ya mara kwa mara, lakini maintenance yake itakapokuja huwa inakuwa kubwa. Yule ambao ni lazima amwagilie kila uchwao, yule anapata wakati mgumu sana. Kwenye nyasi bandia mara nyingi ni vile vipira vyeusi vile vimchanga ndio vinatakiwa viongezwe, mwe kama mmechana nywele hivi. Ukiangalia pale KMC sasa hivi kuna ka tractor kadogo mahususi kwa ajili ya kunani, nafikiri na jina lake kusawazisha ile kuziamsha tena nyasi baada ya mkanyagano na nini, ndio vitu kama hivyo.
Kusawazisha
Lakini in terms of gharama kwa kuendesha daily activities na nini kubwa sana kwenye nyasi bandia, kwenye natural
artificial natural kwenye asili, kwa maana nyasi asili na nyasi bandia, kwamba nyasi asili ni gharama kutunza kuliko nyasi bandia.
asili, yes. Yeah.
Kama ni nyasi bandia labda gharama ni katika mambo mengine, nje ya pitch, kwenye vyoo, kwenye dressing room na
Yes, mambo mengine na inaweza, yes, inaweza ikadepend game. Yes, inaweza ikadepend game kadhaa ndo ikataka tena maintenance. Game kadhaa ikataka maintenance. Na kwa kuwa imewekwa bayana kuhusiana na aina ya nyasi zinazotakiwa za tena wame identify vizuri umri unahitaji kiwanja cha watu gani. Za mashindano katika level ya Premier wamekuandikia pale bei zake hivi. Kwenye hii mitandao akina Alibaba na wengine huwa tunajifunzia humo humo, unaona zile type za grasses, unataka kudili na watoto ndio maana kuna makapeti fulani ndani ya nyumba zetu hizi yanafanana na kiwanja, lakini ile huwezi kuiweka pale kwa sababu dakika 7 mpaka 10 kila atakayekuwa anaondoka na zile chuchu zile tunasema daruga zake, yani
Yeah.
njumu.
atakuwa ameondoka na vile nyasi za matumizi ya football. Kwa hiyo wameweka kwenye madaraja sahihi mazuri kabisa.
Ghafla tu mawazo amenijia baada nimefikiria kwamba wenzetu Ulaya huko mechi zikichezwa half time wanakuja wanarudisha rudisha nyasi katika eneo lake zilizotibulatibuliwa. Kwetu hakuna mambo hayo, Sheikh.
Hao watu wanajua shughuli yao, Fatuma. Hao watu wanajua shughuli yao.
Kwetu hakuna mambo hayo. Niliona mara moja kama sio mara mbili kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, kulikuwa na mechi ya Brazil au ilikuwa ni mechi ya nani?
Benjamin Mkapa Stadio.
Baada ya half time wakaingia uwanjani, unaona kabisa mabomba yale yanamwaga maji, tukasema okay, kumbe kuna maji hapa.
Sprinkles zinatokeza chini. Tena zina switch yake tu, ile operator anakwenda na switch, sprinkles zinaanza kumwaga maji vile. Lakini
Wewe hujafika Isamuhyo muda mrefu au hujawahi kufika kabisa?
Nimewahi kufika. Mimi nazungumzia ghafla tu wazo, yani limenijia kwamba wenzetu baada ya half time wanaingia kwenye pitch wanasawazisha sawazisha sehemu ambazo nyasi zimetoka.
Sasa sinataka nikupe mfano.
Kwanza utofauti una kitu kimoja.
Kwetu sisi vipi?
Kule kwa wenzetu ambako kumepiga hatua kiteknolojia na nini, mara nyingi hata nyasi wanaoitumia uwanjani, nyasi bandia wanaichanganya na nyasi asili, wanaita hybrid, wanaichanganya kwa pamoja, ni teknolojia hiyo.
Okay.
Kwa hiyo hata ikitokea imetoka, yani inakuwa kama kapati fulani kamenyanyuka tu hivyo. Kwa hiyo wanaenda kurudishia kutokana na vile vibox ambavyo wakati wanatengeneza nyasi bandia zinawekwa na gundi chini pap pap pap, lakini zile asili ina maana zinakuwa na
Sawa.
Panda.
wanazozichanganya, yes, zinakuwa na udongo maalum. Kwa hiyo wakiona wamekuja juu, yes, wanakuja wanarudishia tena hivi half time.
Ukupandia.
Kwa hiyo solution ya Oruma, wafanye kazi yao, wawajibike.
Watu wawajibike. Watu wawajibike.
Mpwa, solution yako wewe?
Yes, kuwajibika kwenye eneo kwa kila mmoja, lakini wavitengee budget hivi. Unajua mameneja wanachukua, nafikiri tuzo yao siku za nyuma ilikuwa ni milioni 1 kwa mwezi anayeshinda vile, sijui nisisemee sasa hivi current, sina hakika. Kuna mzee wangu mmoja kwa mfano anafanya vizuri sana Sokoine, anaitwa Mwaruka, Venance Mwaruka, Evans au whatever. Yule yupo kwa zaidi ya miaka 20 na kitu kwenye eneo la umeneja pale. Mwaka jana kama si mwaka juzi nilimuona anapata tuzo mara mbili. Mimi ninacheza Tukuyu Stars, nacheza pale, yupo kwenye hiyo nafasi mpaka leo, na kiwanja chake unaona kinakwenda kwenye standard ya juu.
Sawa, acha sisi tuhitimisha hivyo. Kickoff tulikuwa tunatazama sababu hasa ambazo zinasababisha viwanja hivi kufungiwa kuchezea michezo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa kutokidhi vigezo. Sababu ni nini? Tumepata hapa kwa pamoja kujua na solution kwa ajili ya kuondoa hali hiyo ni ipi. Kila mmoja awajibike kwa nafasi yake, bajeti zitengwe kwa ajili ya matunzo ya viwanja hivi. Kickoff inafuata, endelea kuwa nasi hadi 9.